Kwa namna ambavyo tumekuwa tukiendesha miradi, kwa upande wa miradi ya mawasiliano vijijini, tumekuwa tukitangaza zabuni. Zabuni ya kwanza ilitangazwa mwaka 2012 na utekelezaji wake ulikamilika. Baada hapo zikafuatia zabuni zingine kadhaa. Tumekwenda kuanzia zabuni ya awamu ya kwanza na sasa hivi tuko kwenye zabuni ya awamu ya sita ambayo tumeitangaza tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu 2021. Na namna ambayo tunatangaza zabuni zetu, huwa tunatangaza kwa kuangalia kata ambazo zina changamoto za mawasiliano. Ile kata ikishabainishwa, huwa tunaitangaza. Sasa kabla ya kutangaza zabuni huwa tunaenda kutembelea hizo kata ili tuweze kupata idadi ya kata ambazo kimsingi zinakuwa na changamoto za mawasiliano, kisha na kwa sambamba na bajeti ambayo tunakuwa tumeiweka kama mfuko, kisha tunatangaza zabuni. Sasa kwa hii zabuni ya awamu ya sita tumetangaza jumla ya kata pamoja na ofisi za halmashauri mpya zilizohama katika maeneo yao ya utawala, jumla yake imekuwa ni 220. Na lengo letu ni kujenga uelewa na watu waweze kufahamu mfuko na watoa huduma waweze kufahamu, kwa sababu watoa huduma ni wadau wetu katika sekta hii ya mawasiliano. Wamekuwa wakilipa tozo. Sasa wengine pengine wamekuwa wakitoa tozo bila kufahamu kwamba hii tozo inatolewaje. Hii tozo kwa sasa hivi imefikia 1% ya pato ghafi la kila mtoa huduma analolipata kwa mwaka. Sasa watu huduma wamekuwa wakilipa hii tozo bila kufahamu. Kwa sababu sasa tumeamua kuanza kuwafikia, kuwa na vikao nao na kuwa na hizi semina kwa ajili ya kuweza kujenga uelewa waweze kufahamu fedha hizi, kwamba si kwamba mfuko tu unazikusanya, lakini vile vile una wajibu mfuko pia wa kuzirudisha kwao pale watakapokuwa wamekuja na miradi, lakini hususan miradi ambayo inalenga kupeleka mawasiliano zile sehemu au maeneo ambayo hayana mawasiliano. Na kwa upande wa makampuni ya simu, nitasema makampuni yote ya simu yamekwisha kupata hii ruzuku. Na kwa upande wa sekta ya utangazaji, kuna vyombo ambavyo vimekwisha kupata hii ruzuku. Nitasema kwa mfano shirika la utangazaji TBC, Radio Unyanja, kuna radio inaitwa Busokelo iko huko Nyanda za Juu Kusini ambayo nayo pia tunashirikiana nayo. Vile vile kuna radio Jamii Bunda.
Pale, lakini pia kupitia semina leo tumejifunza vitu vingi. Kumekuwepo na changamoto za kuletewa barua za kila siku za tozo, lakini watu tukiwa hatuelewi tunatoa tozo ya nini, hususan kwenye non commercial na commercial. Sasa leo tumejua kwamba ni lazima ama ni muhimu kutoa tozo hizo kwa sababu tunasaidia mfuko kuweza kufikisha huduma kwa jamii ambazo hazipati mawasiliano husika.
Okay. Na katika semina ya leo nimefurahi sana kwamba mfuko huu unasapoti mafunzo ya watoto wa kike ama mabinti katika masuala mbalimbali hasa ya TEHAMA. Na pia tumeelekezwa kwamba hata taasisi ambazo zinajihusisha na masuala ya TEHAMA kwa watoto wa kike wanaweza kupata ufadhili ikiwa wataandika andiko ambalo linaendana na malengo ya huu mfuko. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwa wadau mbalimbali ambao wanafanya shughuli hizi ili waweze kuongeza wigo.
Kikubwa kuna vitu vingi sana nimejifunza kutokana na semina hii ya mfuko, na kubwa ambalo nimejifunza zaidi, media nyingi, kuna kitu tunaita kuna mainstream media na online media. Sasa sisi wa online wengi nafasi haitolewi sana, lakini leo tumekuja kugundua kwamba na sisi ni sehemu ya vyombo vya habari.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.